Kuna mtu yuko hapa anajiona yuko chini kihali ya uchumi na hakuwepo hivyo, na anaona kwamba hawezi tena kuinuka. Sema amina na utabarikiwa. Nasema hiyo hofu ipotee, sio mpango wa Mungu uwe na hiyo hofu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ana hofu ya kufeli maisha, hiyo hofu ipotee. Sema amina na utabarikiwa. Nasema sio mpango wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ameanguka kimafanikio, hofu imemtanda, hofu imemzingira, hofu imemjaa. Nasema sio mpango wa Yesu hiyo hofu. Leo ikutoke na upokee roho yenye nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Na mimi natamka huu mwaka ni mwaka wako wa kupewa uwezesho na Bwana. Sema amina na utabarikiwa. Utaanza hatua mpya, hatua za baraka zako. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema amina na utafanikiwa. Anasema sijawapa roho ya uoga, sijawapa roho ya uoga, nimewapa roho ya kuweza, nimewapa nguvu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Leo nataka upate nguvu ya kuanza tena, nguvu ya kuanza tena, nguvu ya kuanza tena, nguvu ya kuanza tena. Ulidondoka kibiashara, pokea nguvu ya kuanza tena. Wacha uoga kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Una hofu ya magonjwa uliyokuwa nayo, nakwambia sio mpango wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Leo nasema pokea nguvu juu ya ugonjwa wako. Inuka tena, anza tena. Sema amina na utabarikiwa. Usiwahi kukata tamaa angali bado unapumua. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kukikatia tamaa kitu ambacho unakifuatilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mungu hapendi hicho unachokikatia tamaa, kinaweza kikawa ndio baraka yako, ndio njia yako ya kufanikiwa. Kwa hiyo wakatishaji tamaa lazima wawepo, na ujue kabisa hii ni roho ambayo inatoka kuzimu, roho ya uoga. Kwa hiyo ni lazima ikukatishe tamaa katika mambo yako ya msingi na ya muhimu, wakuinulie vitu ambavyo vitakutia uoga kuendelea na kitu ambacho unachokifanya. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo pokea nguvu mpya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Kwa nini Mungu aseme sijawapa roho ya uoga? Anasema kwa sababu ana vigezo, anakataa. Yeye ametupa roho saba. Bwana Yesu asaidie sana. Roho ya kumcha Bwana, roho ya nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Roho ya uoga inatoka kuzimu. Roho ya uoga ni roho ya hofu inayokusababisha ukate tamaa, inayokusababisha uone ya kwamba hauwezi tena. Kuna mtu naongea naye hapa. Kuna mtu ambaye akiwaza jambo la hofu ndilo linalomtokea. Kuna mtu akifikiria kushindwa ndio anaenda kushindwa. Kuna mtu akifikiria sintaweza tena ndio hawezi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa hiyo hali kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema mimi. Sema mimi kuanzia leo napokea roho ya kuweza kwa damu ya Yesu aliye